Mazingira ni mazuri ambayo yanatusupport sisi kusoma, ambayo yani hayampi ugumu mwanafunzi kufanyaje kusoma. Pia katika chuo chetu tunashukuru kwa sababu tuna hospitali ambayo hospitali inatupa mafunzo tofauti. Tunasoma darasani, tukitoka darasani tunaenda kwenye vitendo ambayo inaturahisishia katika nini? Katika kujifunza. Hatujifunzi tu vya darasani, pia tunapata na vitendo kwamba tunajua kitu halisi ni hichi tunavyokiona kwenye notes, tukija kwenye hali ya uhalisia kumbe kinakuwa hivi. Tunashukuru sana na madarasa yanatusupport kusoma, umeme, yani maji, kila kitu kipo sawa.
Tulikuwa tunafanya mitihani ya Continuous Assessment 1, mitihani ya CAT 1 ambayo inatujenga sisi kuwa bora zaidi katika taaluma zetu za uuguzi na ukunga, hasa hasa kwenye vitendo tukiwa makazini, na huwa inatujenga kisaikolojia kwa sababu tunachojifunza ndo tunapaswa tukiandike katika maandishi, na sasa wakati tunaandika sasa tuna alternate na vitu vya odini.
Kwa kweli hali ya maisha kwa hapa chuoni iko vizuri, tunaishi vizuri, tunashirikiana na walimu wetu vizuri.
Yani wanatutafutia vile vitu ambavyo vinatusaidia hata tukienda kwenye jamii, tukienda hospitalini, hata tunapotoa huduma zetu za afya, wana mchango mkubwa sana katika kutupatia vitu vinavyostahili. Yani wanatoa elimu ambayo yani haiishii tu darasani, ambayo inaweza kukusaidia hata katika jamii. Ukienda katika jamii, ile elimu unaigeuzaje kuwasaidia watu na wagonjwa mbalimbali. Kwa hiyo elimu wanaotupatia inatusaidia kufikia mahitaji ya wagonjwa na watu na jamii inayotuzunguka kwa ujumla.
Tunashukuru sana chuo chetu cha uuguzi na ukunga kwa kuwa chini ya uongozi wa taasisi ya RC, hasa hasa kwa ambayo inaongozwa na Askofu Renatus Kwande. Tunamshukuru sana kwa sababu kimekuwa ni chuo bora na chuo ambacho kinavutia, kimekuwa na ustamili mzuri katika ufundishaji kwa sababu anatoa walimu ambao waliopo ambao amewaajiri ni walimu ambao ni wazuri, wanatoa facility ambao ni nzuri zaidi kwetu sisi wanafunzi. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hilo na jimbo kwa ujumla.
Kulikuwa kuna ndugu yangu anasoma hapa, akanipa ni ule moyo, akaniambia Sumve, chuo cha uuguzi na ukunga ni chuo ambacho ni kizuri sana, na hata upatikanaji wa ajira kama umetokea Sumve unakuwa ni urahisi. Alafu kingine akaniambia pale ni tofauti na vyuo vingine, ambao vyuo vingine unakuta tu ni chuo lakini hakina sehemu ya kujifunzia. Lakini tofauti na Sumve kwa sababu unajifunza darasani, kuna kuwepo na muda tena wa kwenda udini kujifunza zaidi.
Chuo chetu cha uuguzi na ukunga Sumve ni chuo kizuri kwa kinatoa kozi ya social work pamoja na nursing and midwifery. Ni chuo kizuri kinavutia kwa mazingira kujisomea na ada inalipwa kwa awamu mbalimbali, kwa awamu chache chache kulingana na hali ya hewa tulionayo. Kwa hiyo nakaribisha sana na napenda kuwakaribisha sana kwa sababu ni chuo kizuri kinafaulisha kwa hali ya juu sana. Karibuni sana nyote tuweze kujifunza ili kusaidia wamama na hata watu katika afya zao.
Mimi napenda kuwashauri waje kwa wingi katika chuo cha Sumve cha uuguzi na ukunga kwa sababu ni chuo ambacho ni bora zaidi, kinatoa elimu ambayo ni bora, unajifunza, hawatajutia kuja katika hichi chuo, watajifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na jamii, yanayohusiana na uuguzi, yanayohusiana na ukunga, mambo mbalimbali. Alafu pia tena napenda kuwashawishi waje kwa sababu tuna sehemu ya kujifunzia ambao kama hataelewa atajifunza zaidi kwa ufanisi na atakuwa na ujuzi wa kufanya kile kitu kwa vitendo. Alafu pia ni chuo cha kanisa, kuna usikilizaji. Ni wewe utakapokuja kujielezea, kuna usikilizaji kwamba ukitokea ukakwama, ni rahisi kwenda kumfikia mwalimu ukamwelezea kwamba nimekwama awamu hii, labda mwezi huu nimekwama, ila mwezi ujao nitapata kiwango na nitalipa. Na wanasikiliza, yani wanasikiliza sana tu, yani wanasaidia sana tu, yani gharama ni nafuu na unalipa kidogo kidogo.